Wakati wa mapumziko huu ninawakutanisha na ndugu zangu PMP Company Limited, wataalamu wa kujenga vyoo vya kisasa visivyojaa kwa gharama nafuu za kufunga mwaka 2024 na kuukaribisha mwaka 2025. Wapigie sasa hivi PMP Company Limited kupitia simu namba 0768 64 32 43, wakipatikana jijini Dar es Salaam, ambapo watakuja kuangalia eneo lako, mtakubaliana bei, halafu wao watatumia gharama zao kufanya ujenzi. Wakimaliza basi utawalipa stahiki yao kwa mujibu wa makubaliano na mkataba mliokuwa mmeingia. Hiki ni kiwango cha juu kabisa cha uaminifu na kujiamini kwa hawa watu wa PMP Company Limited kwenye ufanyaji wao wa kazi. Piga simu sasa hivi. Kuna taarifa fulani hapa imetufikia ambayo bado tunaendelea kuifuatilia kwa kina, ambapo inaeleza kwamba watu wawili wenye jinsia ya kiume wamefariki dunia au wameuawa baada ya kulipukiwa na kitu ambacho bado hakijajulikana katika mji mkuu wa Urusi, kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetokea pale nchini Urusi, ambapo mlipuko huo umeua watu wawili karibu na mlango wa jengo la makazi kule Ryazansky Prospect kusini mashariki mwa Moscow, kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa na idara ya ulinzi na usalama pale nchini Urusi, ambapo hadi hivi sasa ni kwamba kamati ya uchunguzi imethibitisha vifo hivyo, lakini bado hawajatoa maelezo kuhusu uwezekano na sababu za kutokea kwa tukio hilo. Wachunguzi wapo kwenye eneo la tukio na wataalamu wa matibabu na wale wataalamu wa kutegua mabomu wameitwa kwa ajili ya kusaidia kufanya operation katika eneo hilo. Kwa hiyo hizi ni taarifa ambazo tunaendelea kuzifuatilia, huku mtu ambaye amehusika kama ni kurusha bomu au ni kurusha kitu chochote kile ambacho ni aina ya mlipuko akiendelea kutafutwa na idara ya ulinzi ya pale Urusi. Hii ni ripoti ambayo tutakuja kuifuatilia hapo vizuri hapo baadaye, na tutakuja kuwajuza kwa undani zaidi ni kitu gani ambacho kimetokea katika eneo hilo. Lakini pia ripoti nyingine ambazo nimeziona, moja kati ya kauli ambazo zimezungumzwa na shirikisho la Urusi nimezipenda sana. Urusi wanasema dunia kwa hivi sasa imekuwa ipo katika mgagaziko kidogo mara baada ya serikali ya Urusi kupitia kwa Bwana Vladimir Putin kuzindua lile bomu aina ya Oreshnik ambalo ni moja kati ya kombora kubwa sana pale nchini Urusi, na hili ni moja kati ya makombora ya kimkakati ambayo yametengenezwa na serikali ya Urusi, ambalo linatajwa kwamba litakuwa ni mbadala wa yale makombora ya nyuklia, kwa sababu na lenyewe lina uwezo wa kufanya vitendo vile vile ambavyo ni vya kinyuklia. Sasa kwa mujibu wa kamanda wa kikosi cha makombora cha kimkakati anafahamika kama Sergei Karakayev, anasisitiza, anasema kwamba hakuna mahali duniani ambapo makombora ya Urusi hayawezi kufika. Hilo la kwanza. Mifumo yeyote ya kuzuia makombora ambayo Marekani inatuma barani Ulaya haina uwezo wa kuzuia makombora ya masafa marefu ya Urusi hata kidogo. Lakini Marekani inaendelea kutafuta kudhoofisha uwezo wa vikosi vya kimkakati vya nyuklia vya Urusi, lakini ufanisi wa hatua zao za kupunguza uwezo wa kupambana na vikosi katika taifa la Urusi, anasema ni vitendo ambavyo Urusi wanavifananisha na sifuri. Na najua mnajua tunapozungumza sifuri maana yake hakuna kitu. Yani Urusi wanasema ile mikakati ambayo inapangwa na Marekani ya kuzuia na kuidhoofisha Urusi katika mipango yao waliokuwa nayo ni mipango ambayo ina matokeo sifuri, kwa sababu haiwezi kufua dafu hata kidogo. Lakini pia tumeona kauli ambayo imezungumzwa na huyo kiongozi wa hiyo kamandi ya kimkakati, anasema mifumo ya makombora ambayo inaamriwa kwa njia ya simu ya Urusi ni njia madhubuti ya kusababisha uharibifu ambao hautakubalika na adui katika mashambulizi ya kulipiza kisasi, hasa mashambulizi ya silaha za nyuklia, kwamba sasa hivi Urusi pia wana mifumo ambayo inatumia tu simu, sio lazima wanajeshi waende mbele wakafanye mashambulizi, bali wanaweza wakatumia tu simu na kitu kikaitika huko. Na pia shirikisho la Urusi linaiambia Marekani kuhusu uzinduzi au kuhusu mashambulizi yeyote ya makombora ya ballistic, basi Urusi imesema hivi itatengeneza makombora ya mashambulizi ya ballistic ambayo yanaweza yakashambulia mabara yote 7 duniani kwa muda wa masaa 24 tu. Kwa hiyo Marekani wanatakiwa kuwa makini na Urusi. Mnajua haya maneno sio kwamba naongea mimi, hapana. Anazungumza hivi Sergei Karakaev ambaye huyu ni mkuu wa kamandi wa kikosi cha makombora ya kimkakati wa pale Urusi, kwamba hiyo Urusi inaweza ikapiga mabara yote 7 duniani ndani ya masaa 24 na hakuna kombora lolote lile ambalo kama Urusi itakuwa imelirusha linaloweza likazuiliwa hata kidogo. Maneno haya nimeona ni share na nyie ili wale ambao pengine kuna namna fulani hivi labda wanaichukulia kwa namna ambavyo wao wanaiona Urusi, basi wanatakiwa kuelewa juu ya huo uwezo ambao unazungumzwa na serikali ya Urusi. Tunasubiri tuone wa magharibi watajibu nini baada ya haya matamko mazito makali ambayo yanatishia usalama wa nchi za kimagharibi, kama wanaweza wakazungumza jambo lolote ambalo kwamba wao wataona linafaa katika nyakati kama hizi. Lakini pia kwenye zile habari mseto ambazo nimekukusanyia hapa ni kauli ambayo imezungumzwa na Rais wa Ukraine, ambapo Bwana Volodymyr Zelensky amezungumza maneno fulani, ambapo amesema kwa mujibu wa taarifa ambayo amepewa na kiongozi mkuu wa kijeshi pale nchini Ukraine anayefahamika kama Alexander Syrskyi, anasema vikosi vya Urusi vimekuwa vikishirikiana na majeshi ya Korea ya Kaskazini katika ile operesheni ya kule Kursk, ambapo anasema wanajeshi wa Korea Kaskazini wamekuwa wakipigana pamoja na jeshi la Urusi kama sehemu ya kuondoa nguvu za wanajeshi wa Ukraine. Takwimu za awali zinaonyesha kwamba Warusi wanajaribu kuficha hasara za Wakorea ya Kaskazini, ambapo vikosi vya ulinzi vya Ukraine na ujasusi vinafanya kazi kubaini kiwango kamili cha hasara halisi ambayo vikosi vya Urusi au vitengo vya Urusi vimeipata pamoja na Korea ya Kaskazini. Kwa bahati mbaya, anasema pia wanalazimika kujilinda dhidi yao, ingawa hakuna sababu ya moja kwa moja ya Korea Kaskazini kufa katika vita. Sababu pekee ni wazimu wa Putin ambao umeiteketeza Urusi na kuchochea vita hivi. Tutaendelea kutetea msimamo wetu. Haya ni maneno ambayo yanazungumzwa na Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky, ambaye anasema kwa mujibu wa taarifa ambayo amepewa na Syrskyi, kamanda mkuu wa ulinzi pale nchini Ukraine, anasema Urusi imepewa sapoti kubwa sana na Korea Kaskazini, na ndio maana kwenye lile eneo la pale Kursk Ukraine wameshindwa kufua dafu hata kidogo, though anasema wataendelea kupambana mwanzo mwisho. Lakini bado tukiwa hapo hapo kwa Bwana Volodymyr Zelensky, story moja ambayo nimeiona, Bwana Donald Trump ni kama anaonesha ile chuki ya moja kwa moja dhidi ya Bwana Volodymyr Zelensky, kwa sababu wakati wa kampeni zake tunakumbuka amekuwa akiongea sana kwamba yeye sio muumini sana wa kumuona Bwana Volodymyr Zelensky akiuletea hasara ulimwengu pamoja na taifa la Marekani. Sasa Bwana Trump aliulizwa swali moja hivi, mnafahamu Donald Trump anatarajiwa kuapishwa tarehe 20 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025. Sasa aliulizwa kama amemwalika Bwana Volodymyr Zelensky kuhudhuria uapisho huo mwezi ujao, ambapo Trump amesema hajamwalika Bwana Volodymyr Zelensky katika sherehe za uapisho wake mwaka ujao. Zelensky hajaalikwa kuhudhuria sherehe za kuapishwa kwa rais mteule wa Marekani Donald Trump mwezi ujao. Hii ni kauli ambayo imezungumzwa na Bwana Donald Trump wakati akiongea na waandishi wa habari. Trump ambaye alimshinda mpinzani wake kutoka chama cha Democrat Kamala Harris mwezi uliopita ataapishwa rasmi kama rais wa 47 wa Marekani ifikapo Januari 20, 2025, na sherehe za kuapishwa zitafanyika katika ikulu ya Washington DC, ambapo Bwana Donald Trump sasa Jumatatu ya tarehe 16 2024 Disemba alifanya mkutano rasmi na waandishi wa habari, mkutano wa kwanza kabisa akielezea juu ya kile ambacho yeye anakiona. Na alipoulizwa na waandishi wa habari kama amemwalika Bwana Volodymyr Zelensky, anasema hapana, sijamwalika, yani na sina mpango wa kumwalika, ijapokuwa Nilikuwa ninatamani sana naye angeweza kushiriki katika uapisho huo. Trump alikutana na Bwana Volodymyr Zelensky mwezi huu mjini Paris, Ufaransa, pamoja na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kwa mazungumzo ambayo yalikuwa yanahusiana na mzozo ambao unaendelea kati ya Urusi pamoja na Ukraini. Ifahamike hadi hivi sasa ni kwamba kuna mataifa mbalimbali ambayo yamealikwa katika sherehe hizo, ambapo mataifa hayo ni pamoja na China wanatarajiwa kuhudhuria, Urusi wamealikwa, lakini pia tumeona mataifa kadhaa ya Kiafrika na yenyewe yamealikwa kwa ajili ya kushiriki katika uapisho wa sherehe hizo, na miongoni mwa watu ambao wanatajwa kuhudhuria ni pamoja na Rais wa Argentina Javier Milei, Waziri Mkuu wa Italia Giorgia Meloni pamoja na Rais wa Salvador Nayib Bukele. Huyu ni miongoni mwa watu ambao wamealikwa kuhudhuria katika uapisho huo wa Bwana Donald Trump. Kwa hiyo mtoto wa mwisho wa Marekani kwa maana Bwana Volodymyr Zelensky, yeye hajaonekana kwenye hiyo orodha ya watu ambao watahudhuria. Hii inaendelea kuonesha wasiwasi kwamba ni ukweli ambao haupingiki, Bwana Volodymyr Zelensky ni kama amekutana na kiongozi ambaye hahitaji kabisa kuona mataifa mbalimbali yanaendelea kuingia kwenye migogoro kwa sababu ya kwake yeye. Naomba niweke nukta na taarifa moja hivi ndogo ndogo tu ambayo nimeiona, ambao ni mwendelezo wale ambao tumekuwa tukiripoti, ambapo tumekutana na ile ripoti ya mawaziri wa European Union wamesaini vikwazo vipya dhidi ya Urusi, ambapo mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya wamesaini vikwazo vipya dhidi ya Urusi, na vikwazo hivyo ni vya 15 tangu Urusi ilipoanza operesheni yake pale nchini Ukraine. Mawaziri wa Umoja wa Ulaya wameonyesha mshikamano wao katika kuendelea kuisapoti Ukraine. Vikwazo vipya vya kiuchumi vinalenga kuizuia Urusi kuepuka vile ambavyo tayari vipo ambavyo vimewekwa na umoja huo. Pia wanalenga kuidhoofisha uwezo wa kijeshi wa Urusi pamoja na viwanda vyake vya ulinzi. Meli 52 zimeongezwa kwenye orodha ya meli ambazo zinashukiwa kutumiwa na Urusi, lakini pia meli hizo zote zimepigwa marufuku kufanya shughuli. Lakini pia vikwazo pia vimelenga kampuni 32, lakini pia watu 84 wamepigwa marufuku kusafiri kwenda katika mataifa hayo ya Umoja wa Ulaya. Kwa hiyo ni mpango huu ambao unaendelea kufanywa na hizi nchi za kimagharibi za kuendelea kuiwekea vikwazo Urusi, ambayo Urusi yenyewe ilisema hata wawawekee vikwazo 10,000 bado wao wataendelea kupambana na hao watu wa magharibi, kwa sababu wao walijiandaa vizuri sana tokea wakati wa mwisho wa vita ya pili ya dunia na wakati wa kuvunjika kwa Umoja wa Kisoviet. Moja kati ya makosa makubwa sana ambayo watu wa magharibi waliyasherehekea, waliyafurahia kuvunjika kwa Umoja wa Kisoviet ambao ndio ulioifanya Urusi mpaka leo imekuwa ni taifa imara duniani kiuchumi, kijeshi, kisiasa, kiteknolojia pamoja na maeneo mengine, kwa sababu wakati huo unavunjika Umoja wa Kisoviet ile mwaka 1991, Urusi walianza kufanya kitu inaitwa siasa za kujitegemea, yani wakaanza kutengeneza wao wenyewe namna gani watakavyojitegemea. Kwa hiyo kwenye kujitegemea huko ndio wakaanza kudevelop pamoja na kubuni vitu mbalimbali ambavyo vitaifanya Urusi liwe ni taifa la kujitegemea kwa 100%, na by the way ni kwamba wamefanikiwa kwa kiwango cha 100%.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.